Asilimia kubwa ya Watanzania walisema kwamba mtoto wa Paula pamoja na Marioo amefanana sana na Marioo. Hiyo ni baada ya picha za kwanza, zile picha za mwanzoni kabisa ambapo Paula alitutambulisha mtoto wake. Watu wengi wakasema kwamba mtoto huyu ukimwangalia vizuri kabisa ni amefanana copyright kabisa na Marioo, ukiangalia rangi yake, lakini pia mdomo na vitu kama hivyo. Kuna comments nyingi sana ambazo zilipatikana. Sasa baadaye jinsi ambavyo tukazidi kumuona mtoto huyu, kuna video mbalimbali ambazo waliendelea kuziposti. Basi Watanzania wakasema ukianza kumchunguza vizuri mtoto huyu utaona kwamba pia amefanana na mama yake ambaye ni Paula. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana. Sasa hivi mtoto huyu ni kama ana mwaka mmoja. Ana mwaka mmoja na miezi kama mitatu kama sio minne. Sasa moja kwa moja kuna jambo ambalo limegundulika jinsi ambavyo mtoto huyu anakuwa mkubwa, kuna mabadiliko ambayo anaonesha na haya mabadiliko utatambua vizuri kabisa kupitia hii hapa picha. Hii hapa picha imepostiwa jana na Kajala kupitia Snapchat, na utaona vizuri kabisa huyu mtoto jinsi ambavyo anakuwa, anatoka kabisa kwa Marioo na anakuja sasa kwenye familia ya Kajala na Paula. Hapa ukiangalia vizuri mtoto huyu kwa makini kabisa utaona kwamba amefanana haswa na Paula, lakini pia ukimzoom vizuri kabisa kwa utaratibu utaona kwamba mtoto huyu ameanza kufanana na Kajala. Hilo ndio jambo ambalo limegundulika hapa, na kikweli sasa hivi hatumuoni kabisa Marioo hapa, na watu wengi wanasema jamani, mtoto huyu sasa hivi amehamia rasmi kabisa kwenye familia ya Masanja. Bana, hebu angalia vizuri hii hapa picha na utaniambia mtoto huyu ukimwangalia hapa na unahisi hata ukubwani huko atafanana na nani haswa. Lakini ukiangalia hapa kwa juu juu utaona mapozi na vitu kama hivyo. Yupo kwenye familia ya Masanja kabisa na ametoka kule kwenye familia ya Marioo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.